Nataka niwaeleze some things hapa mbele yenu, kuna vitu hamjaelewa, na mkielewa mtavitafuta kwa nguvu, kama elimu bora katika shule bora zenye walimu bora. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. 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 Shule ina maktaba, vitabu vingi vya kujisomea, ina mengi madarasa, pia ina maabara, walimu walobobea, elimu bora tunapataga, sayansi na biashara tunajifunza sana. Peace House inakuza vipaji, Peace House, Peace House, Peace House inalea kiroho. Peace House, Peace House, Peace House inakuza vipaji. Peace House, Peace House, Peace House inalea kiroho. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. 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 Shule ina mandhari bora. Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House.
Sijajua kama watu wanaimba. Form 4 kumaliza nini unaendaga hapo lecture.
Tatizo unanifurahishaga maana uko nyuma ya dunia kila siku. Unajua hata magari wanaopaki. Acha sio kuchapia teknolojia mambo leo bro.
Sasa sikia sasa, sikia sasa. Mambo leo. Sasa unajua mambo leo ukiwa unanyoosha hivi unaelekea mjini utakutana na baiskeli. Iko katikati ya maji. Yaani ni kwamba ni kuna yaani unafanya tu kuinua hivi kama maji.
Shaanza. Shaanza Chaz. Hebu wewe tuishie bwana. Chaz. Baadaye si achana na huyu jamaa mbea sana si.
Kosa wewe tuende bana.
Afu Chaz, usahau ile issue.
Ah, poa poa.
Eh. Ila mwanangu ndio hivyo. Wewe mwingine anaona mbona. Karibu bwana. Karibu Peace House, ndio shule yetu.
Beatrice.
Njooni mara moja. Mambo zenu. Fresh. Unatoka wapi?
Hey, unataka kujua tulipotoka nini?
Sawa.
Shida.
Unaelekea wapi kwanza?
Unataka tupeleke?
Si ndio?
Haya, twende.
Ah, tuachane na hayo.
Kwa nini unamjibu mwenzako hivyo vibaya? Sasa unahusu mjibu vizuri.
Sasa inaonekana ni mgeni.
Kwa nini unamuonaje? Unamuonaje? Usitucheleweshe muda bwana. Hem, tuondoke. Huyu naye kazidi. He, hem tuondoke.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yes.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ndio, karibu.
Asante.
Ndio, kuna shida?
Lipo shida mwalimu.
Ndio.
Na swali limenishinda hapo.
Swali lipi hilo?
Hili hapa.
Ah, ile swali ile la nane. Ah, nasema uteuzi wa majina ya vitabu hushabihiana na yaliyomo. Tumia riwaya mbili ulizosoma kuonesha udhahiri wa hoja hiyo. Ah, hili swali unaweza kutumia vitabu viwili kulijibu, ambavyo ni Vuta N'kuvute ambayo imeelezea mvutano wa kitamaduni na mvutano wa kisiasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia unaweza kutumia Kivuli Kinaishi, na yenyewe imejaribu kuelezea lile jina la kitabu linaelezea yaliyomo ndani.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi hapo utakuwa umepata kitu.
Ndio, asante mwalimu.
Haina shida.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Ile unapambana wewe?
Ndio.
Ah, sasa unanisumbua sana.
Hamna mwalimu, unajua tena usipoelewa.
Lakini ndo kusoma mwanafunzi wangu.
Sawa.
Haya, haina shida.
Nashukuru.
Kama elimu bora katika shule bora zenye walimu bora. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House.
Wewe nawe mtoka hapa.
Shule ina maktaba, vitabu vingi vya kujisomea, ina mengi madarasa, pia ina maabara, walimu walobobea, elimu bora tunapataga, sayansi na biashara tunajifunza sana. Peace House inakuza vipaji, Peace House, Peace House, Peace House inalea kiroho.
Adi. Kutoka division tukiingia class. Division nipite. Yaani hamna nipite. Kwani sana unaenda? Subiri kidogo.
Kama elimu bora katika shule bora zenye walimu bora. Karibu Peace House,
Sasa kakaangu. Ungekuwa hapo nilikuwa nakutafuta hivyo.
Umenishtua kidogo.
Samahani.
Vipi, kwani kuna shida?
Kuna shida.
Shida gani?
Siku nielekeze hili swali hapa.
Sawa. Sasa kwenye hili swali linataka migogoro. Nazungumzia migongano ambayo ilikuwa kati ya wale wahusika kwenye kile kitabu, kwenye migogoro. Maana wanaoibua migogoro si ni wahusika. Lakini sasa tukiangalia kwa mfano kwenye kile kitabu cha Mfadhili. Mfadhili tukimzungumzia Gadibula. Gadibula alikuwa na mgogoro yeye na mke wake. Lakini mgogoro huo ulikuwa ni wa kimapenzi. Si ndio? Sasa ule mgogoro suluhisho lake lilikuja kutokea badala ya yule mke wake kukimbia kwenda kuolewa na rafiki yake Gadibula. Si umenipata mpaka hapo?
Ndio, nimekuelewa. Asante.
Ah, sawa. Ukipata tena magumu magumu kidogo na naleta.
Haya.
Ah, usiogope.
Sawa.
Samahani mgeni. Nafuata nimekuona hapa. Vipi kwanza?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, kuna maswali kidogo nitaka nikuulize.
Hamna shida, niulize tu.
Sawa. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Majina mimi naitwa Agnes Samson.
Yeah, Agnes Samson. Vizuri sana. Sasa sijafahamu labda umetoka shule ya aina gani?
Mimi nimetoka shule ya single sex.
Ah, single sex. Sasa kitu gani kimefanya wewe mpaka ukahama shule? Na nasikia sana zinasifika hizo shule kwa ufaulu.
Yaani ni kweli zinasifika kwa ufaulu, lakini mimi kilichonifanya nihame ni kwamba shule sasa hivi za single sex kuna masuala mengi sana ya homosexual.
Ndio. Ah, homosexual ya imetrend kweli mtandaoni. Kwa hiyo hicho ndio umeogopa.
Ndio hicho tu, na kingine kimenifanya nihamie kwenye shule kwa sababu ni shule ya dini.
Ndio. Vizuri, kama labda umefikiria kuhama shule kutokana na dini, na tukiangalia pia shule yetu ni nzuri sana kwenye masuala hayo ya dini. Tunasimamia hasa, lakini pia chakula kipo vizuri. Lakini pia labda nikuulize swali moja. Wewe huwa unapendelea nini kwenye dini sana sana?
Yaani kwenye dini napenda swala la kusoma neno, kuimba.
Yeah. Unaweza ukapata kipindi hata siku moja utufundishe kidogo tufurahi.
Naweza nikaperform. Kwa hiyo mimi nilikuwa naelekea library.
Kujisomea sio?
Ndio.
Okay. Vizuri.
Aya, sawa.
Sawa.
Selina, usubiri. Haya, Selina. Ndio. Naomba unielekeze library maana mimi ni mgeni. Karibu. Ni hapo mbele tu. Sawa. Haya.
karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. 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 Shule ina mandhari bora. Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House. Alafu kuna mgeni nilimuona.
Mweupe mweupe hivi.
Ah, yule ambaye alikuwa na chazi pale kuna muda.
Huyo huyo. Huyo huyo ndo namsemea.
Alafu chazi nimemuona maeneo yale pale.
Bwana Chazi. Tunakomba mara moja.
Ah, kuna muda anajivutaga huyu jamaa. Bila anakuja bana.
Nataka yake pesa. Nataka paka uanguke
Ungemfuata wewe.
Sasa.
Bwana Shehe, vipi?
Ah, mwembe Charles.
Kama yeah.
Kwema. Fresh.
Acha, kuna mgeni hapa tumemuona muda si mrefu. Ameingia sasa hivi hapa library.
Ah.
Nani huyu?
Ule unamsemea Agnes ya?
Huyo huyo. Huyo huyo. Mweupe.
Yeye ni
Hivi amekuja lini umesema?
ukiwepo hapa kuanzia juzi yani.
Kuanzia juzi.
Ndio.
Sasa mbona unapenda kufuatilia mambo ya watu wewe?
Sio mambo ya watu. Sasa nimeuliza tu, kwani kuuliza kuna kosa?
Haya.
Jamani, jamani yaishe. Charles.
Naam.
Bwana huyu mgeni amekuambia nini kuhusu kutoka kwake huko alikokuja nini?
Kwa kitu alivyonielekeza aliniambia kwamba cha kwanza nimetoka shule ya Simba.
Ofisi
Kuna kile kitu ambacho huwa kimetrend sana mtandaoni, homosexual.
Kweli hiyo kitu ni kweli iko kwa shule.
Kwa hiyo hicho cha kwanza kimemfanya yeye ahame. Alafu cha pili amezungumzia dini,
kwa hapa shuleni kwetu.
mtu wa Mungu sana.
Haya.
Hivi kuna kitu anapendelea kufanya?
Kwa alivyonielezea amesema kwamba anapenda sana kuhubiri ndio na kuimba nini.
Hapo kwenye kuimba hapo amenigusa. Kwa hiyo mwimbaji leo.
Anaweza kuimba amesema.
Anakaribisha kabisa Peace House huyo.
Ah, kweli asi.
Tatubariki sana kwa mahubiri yake.
Sana. Unajua Peace House yenyewe ndio hivyo anakuza vipaji nini kuimba nini.
Si kama wewe ulikuja hapo hujui, sasa hivi unajua.
Nilikuwa sijui kitu lakini sasa hivi ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa ja kwanza nikapige mwingi yani.
Ah, upige mwingi asi.
Hamna shida bwana Charles, una baya.
Umekuja wote kusoma. Kwa heri.
Si ndio? Poa.
Ah baba.
Kwa baadaye bwana Charles.
Sawa sawa.
Bye.
Alafu unajua tena hii shule yetu yani mambo ya afya. Afya tuko vizuri sana. Haichagui dhehebu lolote, wa Kristo, Waislamu hivyo.
Ah, sawa Shehe Omari kabisa. Kama kwenye swala la umeme, au umeme katika pa jenereta imewaka.
Basi ndio.
Mara mambo ya maji, maji kila kona mzee. Tunapashiwa hadi maji. Hamna mafunzo ya mafua.
Hiyo ni kweli.
Alafu mbali na hizo zote, atuangalie na upendo wa michezo. Yaani michezo yani tumepitia sana. Kila mwisho wa mwezi bonanza, kila mwisho wa mwezi michezo, kila mwisho wa wiki mechi.
Kombe la mbuzi.
Yaani mpapo ndo amenitoka.
Zabdon Cup.
Umeona?
Ila kingine bwana cha muhimu ni talent. Kikweli Peace House wanakuza ya vipaji, waimbaji, wacheza mpira, waigizaji. Yaani kila mwisho wa mwezi ndio hivyo, graduation after graduation night talent, ni kila mtu anaonyesha kila alichonacho. Kwa hiyo bado Peace House ina deserve kupata hizo sifa zote hizo. Peace House kweli ni nzuri kwa wageni wanakaribishwa.
Tunawakaribisha wageni wote.
Ila yote ya yote nasi twende tukaupige mwingi bana. Unajua kusoma shine.
Twende na sisi. Sisi.
Zenye walimu bora. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House.
Juisi. Juisi. Sijali tutapata. Naam. Ndio. Salamu. Sawa, tutapata. Kuchukua juisi yako sasa hivi pale.
Ah, sawa, kwa hiyo niende pale mvute.
Sasa kuna swali nilikuwa nataka nikuulize.
Ndio.
Naweza nikakuuliza sasa hivi?
Yeah, bila shaka.
Hivi unakumbuka ile siku ya kwanza nilivyoingia hapa shule?
Yeah, nakumbuka.
Tulikuwa na Beatrice pamoja na Sara kama unakumbuka.
Ndio.
Tulikuwa tunaelekea hivi dormitory ukatuita pale. Lakini katika yale maongezi niliona kama Beatrice alikujibu vibaya sana. Sijui ni kwa nini.
Hai. Yeah, ni kweli alijibu vibaya na hata mimi mwenyewe pia nilijisikia vibaya. Sijajua kutokana na labda akili yake inavyomtuma hivyo yani. Yeah.
Sawa. Mimi ndio hicho tu nilikuwa nataka nijue.
Sawa.
Ulikuwa unaelekea dukani?
Ndio.
Tunaweza kwenda?
Sawa.
Kwa hiyo utanunulia nini?
Maandazi hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi nyie
I'm so happy, nataka niweleze some things hapa mbele yenu kuna vitu hamjaelewa, na mkielewa mtavitafuta kwa nguvu, kama elimu bora katika shule bora zenye walimu bora. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. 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 Shule ina maktaba, vitabu vingi vya kujisomea, ina mengi madarasa, pia ina maabara, walimu walobobea, elimu bora tunapataga, sayansi na biashara tunajifunza sana. Peace House inakuza vipaji, Peace House, Peace House, Peace House inalea kiroho. Peace House, Peace House, Peace House inakuza vipaji. Peace House, Peace House, Peace House inalea kiroho. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. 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 Shule ina mandhari bora. Peace House. Karibu Peace House, tunakukaribisha Peace House. Karibu Peace House,